Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ningependa kuzungumza ya kwamba yoyote yule anayetamani kufanya kazi ya Mungu, ninakwambia hivi, weka bidii, weka bidii ya maombi, weka bidii ya maombi. Mungu naye aone ndani ya moyo wako hakika unamtafuta katika njia ya kweli na umeweka bidii yako katika maombi. Weka bidii. Kitu ya kwanza, jifunze maombi ya kufunga. Jifunze maombi ya kufunga hata kama siku 2, siku 3. Ukuche uingie kwa siku 5, ukuche uingie kwa siku 7, hivyo hivyo tu, na unamlilia Mungu. Nakwambia hivi ya kwamba usifikirie unapoona mtumishi yule anayeomba Mungu ameinuka sana akaenda viwango vingine. Huyo mtumishi alijituma, alijituma kwa Mungu na akaomba sana sana. Ukipata mtumishi anaenda mtumishi mwingine anamwekea mkono ili afunguliwe zaidi, ni Mungu ndiye anatenda. Mungu ndiye anatenda. Mungu alishainua huyu akapanda juu, na wewe sasa ndio umekuja pia we kuomba Mungu akuinue. Sasa ukienda kwa mtumishi aliyeomba Mungu, aliyejituma akainuka, mafuta yake iko juu, akikuwekea mkono hivi, hiyo roho ina transfer inaingia ndani mwako. Hiyo roho inakuja kama ninatumia jambo la impartation. Impartation huyu kwa sababu ako na mafuta makubwa ama mafuta ama neema kubwa, wakati atakukusa wewe mkono hivi na aseme, mwanangu, nenda na uhubiri injili mataifa na mataifa, hiyo neema utapata inaingia ndani mwako. Kwa nini inaingia ndani mwako? Itaingia kwa sababu hata wewe mwenyewe ulimwamini Mungu na ulijituma kwa Mungu, na Mungu akafanya nini? Akasikia sauti yako. Ndiposa uliona Sauli, wakati Sauli alikuwa anamiminia mafuta kwa watumishi wake Mungu. Kwa nini alikuwa anamiminia hiyo mafuta? Kwa sababu yeye alikuwa ameshafanya nini? Ameshainuka kiroho, Mungu ameshamtia mafuta matakatifu. Naye akaanza kufanya nini? Akaenda kuwekea watu wengine. Sasa hivyo ndio namaanisha kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu, jitume wewe mwenyewe, usingojee tu hivi ati pasa akuwekee mkono hivi. Sasa unaenda kuabudu mahali ama unaenda kuhubiri injili mahali, watu watakuja, injili itakuwa mzuri. Hakuna, hakuna, na ukatasa tu hakuna. Usipojituma, hata si maandiko inasema tu vizuri, asiyefanya kazi afanye nini? Asile. Sasa inamaanisha hivi, anayefanya kazi ale na asiyefanya kazi asile. Sasa wewe ndio nakwambia wewe ujitume. Utakapojituma kwa Mungu, hiyo ndio kazi sasa unafanya kazi. Lakini ati umekaa tu wakuweke mkono uende uhubiri injili, nani atakuja hapo? Hakuna mtu atakuja hapo, hakuna. Ama atakuja kukuchunguza. Si Roho alisema nini? Chunguzeni kila roho inayoabudu mbele zenu. Watakuja wakuchunguza Jumapili ingine ya wakuchi. Watu watakuja kwa mfurucho tu, vuu, hata kanisa ichae. Lakini Jumapili ingine hakuna watu. Kwa nini hakuna watu? Si ujiulize swali. Kwa nini hakuna? Ama watu wamekuja tu kwa siku moja tu, watu wengi kidogo tu wameenda tena, umepaki watoka. Jiulize kwa nini? Walikuja kuchunguza hayo madhabahu ama walikuja kuchunguza hiyo roho inayoabudu mahali pale. Sasa tuerefuke, watumishi wa Mungu tuerefuke. Ama anayetamani kazi ya Mungu, erefuka mpendwa. Tafuta madhabahu tupu tupu, enda kwa topu, isam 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 isam, Baba nifungue, Baba nifungue, kila laana ya nyumbani. Ukikemea laana ya nyumbani, mama mzazi laana za kwao damu, baba damu, mchomba, shangazi wote, hata mkumbuke kukemea malaana za wachungaji. Wachungaji unafikiri wanahubiri injili pia si washerati, ni washerati wengine pia wanalala na mama kanisa, wanalala mama assembly, wanalala na watoto wanaolea, wanafanya ushirikina kwa madhabahu. Alafu wewe unaenda hapo receive, receive, receive. Enda ureceive usherati huko utaona. Mungu awabariki, asante.